Kukanda vipi bana, habari ya asubuhi. Mbona leo nakuja navaa nguo ya dada, navaa na sweta? Mimi hapana elewa veve vakuvanga vaku na mpaka nakosea sasa jina yako eh? Halo, vakukanda vipi bana? Nakuja uchi tu kabisa ofisini. Nawaza mawazo gani bana eh? Hebu nipe mimi sababu naweza fukuza veve kazini bana, vakuvanda eh? Vakukanda.
We Muboshi, unajua dunia ina vipengele vingi, na ukishasikia mambo yoyote ya vipengele ujue kuna kukwama. Sasa nina mawazo kama ya ndoto vile. Nikaamka asubuhi klub, nikajikuta nimefika kwa sababu ya hayo mawazo. Nikikuambia hayo matatizo ni ya kusovu kwa njia ya Pythagoras, sio kama sio linear equation au sio sublimation method au kama sio extraction method, bosi wangu. Oh, hey.
Eleza mimi tatizo yako kabla sijapatia gasto kazi eh? Maana na eleza tumbo tu, eleza tumbo. Mimi taka veve nenda go straight up point, tell mimi niambie. Sasa napata tatizo gani bwana veve sabani vipi?
Yani mimi nashangaa kabisa. Biblia iliandika wanawake watazaa kwa uchungu, sisi tutatafuta kwa jasho kubwa linalovuja na kuchuruzika hata sehemu zinginewe. Sasa nashangaa sasa hivi nakuja huku kazini na mke wangu baada ya kukaa nyumbani kuzaa kwa uchungu na kulea watoto, naye anaenda ofisini kutafuta 50 kwa 50. Sasa huoni hapo wanakiuka agizo? Sasa hivi nao wanatafuta kwa uchungu plus kuzaa kwa uchungu. Sisi wanaume tunakaa pale pale kutafuta kwa uchungu, ila wao sasa hivi wanatafuta kwa uchungu na wanazaa kwa uchungu. What is this? Eh?
Iliza veve kandaji bana toto. Sasa hivi ni ilimwengu ya teknolojia na sayansi bana. Kila watu ondoka tafuta kwenda tafuta kate ya kila siku. Ila sasa kama veve hapana taka na veve nataka jukumu mbili, mimi patia solution. Omba likizo, omba na veve, patia likizo, nenda veve tengeneza jinsia mbili ili na veve anza kufanya jukumu zote mbili bana. Kama taki acha kazi kwangu bana, potea.
Na wewe jirani unacheka nini? Nitakukanda makofi, na bahati yako kuwa jirani. Ningekukanda makofi vizuri sana wewe.